Alright. Jioni za Amplifier, jioni za tafrija ndio hizi, mabibi na mabwana, matajiri wa afya na matajiri wa mfuko. Tumekaa kaa watu jioni kaa hizi kuelekea 12 jioni. Sauti hii ni ya Millard Ayo, Millardayo, lakini pia niko na Frida Amani, the one and only Fifi, Fifi, pamoja na Vido Vidonga,
Mm. Mm.
Yeah.
Vido Vidox.
Mm.
Yeah.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Sawa, kabla video hajaanza nimeulizwa swali hapa chap chap kidogo kidogo, nimeulizwa toka siku imeanza umewazwa?
Mm. Labda na mwenye anayenidai. Labda anayenidai.
Eti umewazwa.
Toka siku imeanza umewazwa?
Mm.
Kuwazwa inamaanisha sio mtu ambaye anakuandikia message kwa sababu anakudai au kwa sababu unatakiwa uende ufanye kitu fulani.
Mm. Mm.
Ni ile tu mtu amekuwaza, amekukumbuka, akakwambia bana, mambo, uko poa?
Mm. Hapana.
Nimekukumbuka leo, just checking on you.
Hapana.
Kukusalimia tu.
Mm.
Hii ndo ile mimi mahusiano yangu ni mpaka inategemea bibi anaamkaje.
Mm.
Lakini toka mpaka sasa hivi mimi niko single.
Mm.
Yaani mahusiano yangu yanategemea bibi kaamkaje. Mfano kwa siku ya leo mimi niko single mpaka sasa hivi.
Kwa sababu hajakuambia baby I love you.
Hajaniambia chochote.
Wewe umemtext au unategemea tu kutext yeye?
Sasa sisi inategemea na mazingira naye anatangulia kuamka. Mimi najua ametangulia kuamka afa
Kwa nani anatangulia kuamka?
Kama amepata ameumwa.
ikakausha. Unapostije status.
Ah, okay, kumbe sasa ndio mna confirm.
Kwa kifupi, mahusiano siku hizi yanategemea na mwenzio anavyoamkaje.
Mm.
Na kuna mahusiano siku hizi pia usipokuwa mnatumiana message yanakufa.
Eh.
Unajua kuona? Inabidi tu mtumiane message, mambo umekula vipi ili asife.
Kweli.
Kazi mnayo.
Hata mi waga najisahau sana.
Kwenye nini?
Yaani usiponitumia nasahau niko kwenye uhusiano. You need to remind me every day, every time. Like hivi unajua kwamba anakupenda ndo okay, so there's somebody. Yeah, la sivyo nakusahau, niseme tu ukweli.
Bana.
Mm.
Naona sijui ni maisha, I don't know.
Mambo mengi. Mambo mengi. Yaani kuanza kuambiana I love you, una madeni, una mawazo, una kazi hazijakaa vizuri, hujajua Amplify inaendaje, hujafika saa ngapi. Niache kidogo.
Okay.
Mm.
Basi sawa.
Oh yeah.
Basi sawa, sawa. Paper number 1 na Professor Vidonga.
Yes. Ndio page 1. Leo tuko na Baisa Babylon Bees. Anatukumbusha miaka 22 nyuma ambayo ilimtamani kumtoa machozi, maumivu aliyoyapitia baada ya kukosa tuzo zaidi ya mara moja. Leo hii amekuja amepewa tuzo. Kuna tuzo zimefanyika na yeye akashinda, zinaitwa za EAEA. Nafikiri mmeshazionaona.
Mm.
Na alivyotunukiwa ile tuzo akaandika vitu vyake vya furaha sana, akasema yani kwa maisha yake ya muziki miaka 22 ameiona furaha kubwa sana baada ya kuwa amepewa hii tuzo, kwa sababu hakuwahi kupewa tuzo.
Mm. Mm.
So nikapiga naye story kutamani kujua ilikuwaje ndani ya miaka 22, Mr Blue, nini kilikuwa kinapelekea unakosa? Hukuwahi kuwa nominated ama nini kilikuwa kinatokea?
Nimefurahi, nimeshukuru, na kama nilivyosema, mimi binafsi nimeliongeza kwenye ajabu la 8 la dunia. Kama unavyojua maajabu ni 7, na hili nalo nimeliweka mimi lile la 8 la kwenye dunia.
Okay.
Kwa sababu nimekaa miaka 22 nikisubiri hicho kitu, hata tamaa, baadaye nikarudisha tena nguvu, nikafanya kazi, baadaye nikaona kabisa kwamba labda huenda Mungu hajaniwekea kwenye hizo style, labda ameniweka kwenye mambo mengine ya kufanya show tu na mambo mengine mengi, lakini baadaye nikakutana nayo hiyo tuzo. Kwa mimi nilishangaa, na hata kuwa nominated pia nilishangaa. Kama watu wanaonifuatilia, nilipost nikashangaa kwamba imekuwaje huko jamani, au kuna mtu kakosea huko. Jamaa akanicheka akaniambia ni kweli bwana, umechaguliwa na hii tuzo inaonyesha kabisa inakuhusu kwa sababu tunazungumzia living legend. Nikasema sawa, labda huenda. Yeah, kwa hiyo kwa bahati nzuri basi nimekutana nayo, nashukuru sana bwana, nashukuru watu wote.
Okay, umeshinda tuzo gani?
Nimeshinda tuzo ya Living Legend of the Year.
Okay. Na kwa miaka hiyo
Nice.
Yeah.
yote 22 hukuwahi pia kuwa nominated kwenye tuzo yoyote mpaka hii, ama ulishakuwa nominated lakini hukuwahi kushinda?
Nimewahi kuwa nominated mara kadhaa. Nishawahi kuwa nominated kama upcoming artist wakati natoka mwaka 2003, nikaja kuwa na nini nyimbo bora ya mwaka, ilikuwa nyimbo yangu ya Mapozi Mwaka 2004 kwenda na 5 nikakosa, ikaja tena 2008 nikaja kuwa kama nyimbo bora ya mwaka nikakosa, nikaja tena kwenye sijui kipengele gani kingine, kwa sababu nilianza pia kukata tamaa, nikakosa nyimbo za kushirikiana pia nikakosa, yani nikawa nakosa kosa tu.
Umemsikia?
Yeah.
Yaani ameshakuwa nominated kwenye tuzo 4 5 na akakosa.
Akawa anakosa. Yeah.
Nikatamani sasa nifahamu ambacho kilikuwa kinamkwamisha, labda aliwahi kujua, na kama ikitokea sasa hivi akawa nominated kwenye tuzo za sasa hivi, vipi anaweza akapambana na vijana, ataichukuliaje? Kwa sababu pia si bado anaendelea kutoa muziki mpya.
Yeah.
Mimi sasa hivi ninachofanya ni kufanya tu muziki na kuingiza kipato ambacho naweza nikaendesha familia yangu. Basi ikitokea watu wamenipa nitapokea, haijatokea pia hamna shida.
Umemsikia eh? Kingine ambacho ilibidi nimuulize ni ilivyomuumiza kwa namna gani, vitu matukio gani ambayo anayakumbuka ikiwa tuna TBT kidogo kwenye hiyo hiyo ya kukosa tuzo ambayo pia aliwahi kumwekea jeraha.
Sana imeniumiza sana tu, kwa sababu nakumbuka kuna siku ambayo baada ya kukosa mara mbili au mara tatu nikawa nimekata tamaa, lakini baadaye nikaongeza hasira, nikasema ngoja nifanye tena muziki naweza nikapata. Nikatengeneza muziki ambao ukafanya vizuri sana. Nakumbuka ilikuwa 2008, muziki ulikuwa unaitwa Tabasamu, nikaufanya. Baada ya ule muziki, nakumbuka nilikuwa nafanya kazi na jamaa mmoja Zizu, akanipigia simu akaniambia, bwana umechaguliwa, imeingia tena hiyo, na inavyoonekana ilikuwa ni nyimbo bora ya mwaka, inavyoonekana hii unachukua hii. Nikamwambia hapana, hii siwezi kuchukua, sichukui, sichukuagi. Akaniambia hii unachukua. Nakumbuka tukaenda tukatafuta suti nini, wakatafuta suti jioni, kwa sababu ilikuwa nimekaa, yani sikutaka kwenda. Kwa hiyo jioni suti ilitafutwa jioni yani. Nikaipata ile suti, tukaenda paka pale. Kwa hiyo nilikuwa kwenye meza fulani na wasanii kadhaa, ile meza nzima wote walichukua kasoro mimi. Kwa hiyo niliumia sana, na wakati naondoka nakumbuka niliongea jamaa nikamwambia, nilikwambia mimi unakuja kuniumiza huku. Mimi sitaki kuumia, naumia sana. Kama hivyo nimekaa kwenye meza nzima ambao watu wote wamepata kasoro mimi. Sijui nini nimekosea wapi, sijui tatizo ni nini. Nakumbuka natoka nje nikakutana na Fid Q mlangoni. Kipindi hicho Fid Q sijamzoea zoea sana, namuona tu juu kwa juu. Akaniambia bwana usikate tamaa bwana, wewe mkali sana. Kwa hiyo Fid Q alinipa moyo kidogo, na kuanzia siku hiyo nikasema sijihusishi tena na tuzo. Lakini nikaitwa tena mwaka juzi hivi tuzo zilivyorudi hivi, nikaitwa kwenda kuperform. Nikasema da, sawa, kwa sababu niko perform, ngoja niende tu. Nikaenda kuperform. Nilipoenda kuperform, meza nilokaa mimi, nikumbuka nilikuwa niko nyuma kule, mimi Hanscana, Sholo Mwamba, si na nani, wote walichukua. Kwa hiyo nikakumbuka tena ile moment ambayo ya mwaka ule niliokosa ikawa imenirudia tena. Na nakumbuka nilikuwa na Hanscana, alikuwa na, yani ana wasiwasi sana, mimi ndo nikamtuliza na kweli akashinda. Yaani niliumia sana siku ile, nilirudi nyumbani sikulala. Yaani nakumbuka nirudi kama saa 7 usiku 8, sikulala mpaka pana kucha. Nikauliza hivi nilikoseaga wapi kwenye mambo ya tuzo, au imekaaje upande wangu? Kwa hiyo nilikuwa naumia, lakini nashukuru Mungu, Mr. Sugu alikuja akanipa heshima kwenye ile Bongo Flava Honors sijui nini, akanipa heshima, nikachukua kile kibao nikaweka nyumbani, na wao wamenipa hii tuzo. At least nina kitu cha kuonesha watoto wangu kwamba na mimi nilikuwa msanii.
Unamsikia Blue anavyoongea eh?
Yeah.
Yaani
He sounds so sad, man.
at least nina kitu sasa hivi cha kuonesha watoto wangu.
Kwani akati time ya Blue ana hit sana. Who else alikuwa na hit at the same time? Kama kwenye rap, kwenye nini?
Kwenye rap, kwenye hiyo time.
Kuna kina Chidi pale walikuwa bado pia wa moto sana. Kwa sababu kipindi ambacho yeye tuzo anagombania mfano, wakina Chidi wanaamsha vibaya mno, ndo wanachukua tuzo 5 sijui ngapi zile.
Noma sana.
Hata ulikuwepo wengi wengi, kina Q, kina Professor J.
Wakina Fid Q.
Yani hiyo ndo waga sometimes inakuwa ni tatizo. Unaweza kuwa ni mkali uko noma, lakini kwenye hiyo kipindi sasa wengine labda ndo wanakuwa na mahit makubwa zaidi na nini.
Kipindi ambacho
It's good, lakini amepata Flavor Honors kwa sababu inaheshimu kwa muda wote alofanya, na hii pia.
Sure.
Yeah.
Kama alivyotoa wimbo Tabasamu alikuwa na matumaini sana. Na wimbo Tabasamu ni mkubwa,
Oh, Tabasamu was major, man.
Yeah.
lakini hauna tuzo.
Imagine. Hiyo tuzo aloshinda mbele ya kuishinda sijui alikuwa nani.
Taangalia hapa vizuri alafu nitakwambia. Yeah.
Anyway, Mr. Blue is one of the best kabisa tuliwahi kuwepo nao kwenye Bongo Flava. Yani na vitu ambavyo amewahi kuvifanya Tukizungumza msanii ambaye ni versatile, ana uwezo wa kurap akaimba aina fulani, akabadilisha kwenye mziki huu, yani akatengeneza vitu vingi sana.
Yeah.
Ni quality kabisa, cream de la cream, yani ni only him kikweli.
Kabisa. Mnyama ni mnyamwezi fulani kitambo, afu anaga noma nini.
Mnyamwezi yani. Yani alikuwa Mnyamwezi toka akiwa kadogo kadogo kembamba nini ka blue blue mpaka amekuja kwa Baisa. Alafu imagine nitaje msanii gani ambaye alikuwa ana jina fulani alitambulisha nalo akaliama, afu na ile lingine likakaa, yani likawa limenyoka. Huu. Yani
TID, Mzee Kigogo, amejipa majina mengi mengi hapo mnyama.
I think Baisa alibadilisha hadi kwenye nanili kwenye social media kama Country Boy and Country Wizzy, kitu kama hicho. Yani aliweza kutengeneza attitude fulani ilikuwa heavy. Wasanii wa hapo nyuma kidogo pia walikuwa na vitu vingi sana ambavyo walikuwa wamevipata. I think vilisababishwa na kuhaso kutoka.
Yaani zamani ulikuwa ukiwa na talent una talent. Kulikuwa hamna kitu cha kukubeba.
Inategemeana, lakini
Unajua sasa hivi mambo mengi yanawabeba wengi.
of course, lakini pia kuhaso kutoka labda ndo kunasababisha pia tukawa tuna value zaidi. Sio kwamba wote wa zamani walikuwa wana talent kubwa kubwa.
Shaji walikuwa wanapoelekea na maana kuna wasanii wanasema wana talent wa zamani.
Si obviously kwamba unataka kuniambia wasanii wote wa zamani walikuwa na matalent makubwa makubwa kwamba ni noma kabisa. Ni kama sasa hivi si hamna wasanii wote ambao yani sio kila msanii ana talent kubwa lakini wanafanya vizuri. So I think it was the same pia kwa zamani. Sema kulikuwa kuna factors nyingi ambazo zilikuwa zinarahisisha kuwabeba na kuonesha ukubwa wao. Factor namba moja ambayo I think ni kubwa sana na kila mtu ambaye anabidi kuangalia is the fact kwamba watu tulikuwa tunaweza kupata mziki mara chache. Yani you could only listen to a Mr. Blue song on radio. Right now, ukitafuta nyimbo yoyote unaipata na unakaa nao unaisikiliza kila wakati kila saa, inakuchoka inakutoka.
Kweli. Shaza mtu.
Lakini kipindi kile unakuta mwaka huu umeisikia mpaka mwaka ujao tena uisikie, au wiki ngapi uzisikie. Kwa hiyo kila unavyoisikia ingoma unapata kitu kipya, yani inaku excite kusikiliza.
Eh.
So kitu kama hicho ni rahisi pia kukaa kwa muda mrefu kikiwa na utamu wake na uzuri wake.
Wakati Mr. Blue ana shine yuko kwenye number 1, ulikuwa wapi wewe?
Hiyo ni sasa mwaka gani?
Hiyo time tu ngoma zinatoka mapozi.
2003, 2004 hapo. 2003.
2003 mimi nilikuwa bado mdogo kwa kweli. Ni ukweli, niko la tatu I think.
Nikupe nini ili niwe na wewe?
Sawa.
Okay.
So idea yangu ya kimziki mziki bado ilikuwa kwenye kwaya.
Okay.
Ila Tabasamu was on.
Ulikuwa wapi wakati wa Tabasamu?
Tabasamu maisha yalikuwa nimeshajua mziki kwenye kiwango kingine. Yani nilikuwa na value tofauti. We, sambaza nani anaweza kuchana hivi bongo? We, kama hataki anaweza akakuimbia jinsi gani, sijui maandazi, sijui na ikakaa vizuri yani.
Kama hataki vile.
Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby, usiwe unachuna wewe.
Oh yeah. We, usio unachuna. Hivi Steve sijui kaenda wapi pia.
Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby, usiwe unachuna wewe.
Oh yeah.
Kushuka na kupanda, jana tumeshuka cheki, leo tunapanda.
Panda. Leo tunapanda.
Nimepata idea kusambaza kanda, nimepata show za Kenya na Uganda, Burundi na Rwanda.
Bazakanda. Kenya na Uganda.
Twende pamoja, twende tukasake chanda. Mungu akijali unazuia kibanda na miliki kiwanda. Tuko pamoja, singefunga mkanda.
Mkanda.
Yote kwa sababu nipe tabasamu. Nimechoka mitabu, hii ndo time ya vitamu. Unapendaga club, unanikumbusha Lamu. After 2 weeks turudi Dar es Salaam.
Dar es Salaam wote, baby.
Tumetesa sana baby,
Hapo Millard anakuambia anakutana na Mr. Blue kwenye mataa, afu Mr. Blue ameweka mziki mkubwa.
Mchezo ni
Yeye mwenyewe akameshangaa bwana Blue hapa.
Alikuwa na starlet moja apiga mziki mkubwa nini, niko zangu kwenye foleni kutoka barabara ya Kigogo. Kutokea Kigogo anakuja kuitafuta Magomeni.
Hatari.
Noma sana.
Hatari.
Bana Mr. Blue yuko zake Morogoro na ana show muda si mrefu kuanzia hivi sasa. Ni wana perform kwenye uwanja pale.
Yeah.
So tulikuwa tunapiga piga next na baba anajiandaa kwa ajili ya show yangu, huku napiga show. Of course ni mashindano yalikuwa yameandaliwa ya mpira wa miguu na mkuu wa wilaya wa pale Morogoro ambaye anaitwa Musa Kilakala. So Blue leo yuko pale, watu wa Morogoro wana enjoy wakiwa maliza kusikiliza Amplify basi wanasikiliza live Blue huyo hapa.
Noma sana.
Page 1.
Page 1.
Oh yeah.
Bana, shukrani sana kwa vidonga profesa. Tukae kama watu tukisubiria page namba 2. Millard Ayo ndio huyu mimi, Frida Amani ndio yule pale, na hapa ndio Clouds FM 88.7 Morogoro.